Ni mwendelezo wa exclusive zetu na watu ambao wanakuwa wanafanya vitu mbalimbali katika jamii, lakini leo tunasema usichague kazi, kazi yote halali ufanye, lakini ili mradi tu usivuke mipaka, usivuke sheria, usivunje sheria za nchi, lakini mwisho wa siku usichague kazi. Na leo kwa kulithibitisha hilo, tuna mrembo lakini anafanya kazi pengine huko katika jamii. Tunajua hizi ni kazi za kiume, zimekaa kiwanaume wanaume, lakini ye ni mrembo, mwanamama, mwanamke anafanya kazi hizo. Ni kazi gani? Ungana nami hadi mwisho ili kujua Queen Mshana anafanya kitu gani katika jamii, lakini kwa nini ameamua kufanya kazi hiyo, changamoto ni zipi, faida ni zipi, wanawake wana mwitikio gani katika aina ya kazi ambayo anaifanya yeye hivi sasa. Ungana nami hadi mwisho. Mimi ni Zainab Mtima, nyuma ya kamera yuko Eric John. Kama nilivyokuambia mtazamaji, tuko na mdada ambaye atatueleza kazi anaifanya, lakini kama nilivyokujuza hapo awali, kazi hii kwa haraka haraka imekaa kiume kiume kwa mfumo ule wa kizamani, lakini yeye anafanya hivi sasa. Atatueleza zaidi. Karibu Queen.
Asante sana Zainab.
Okay, tuambie moja kwa moja majina yako, tunafahamu unaitwa Queen Mshana. Tuambie Queen Mshana anafanya nini?
Queen Mshana kwa fani na katika sekta ya ujenzi, mimi ni mkadiria majenzi.
Okay.
Kwa lugha ya wenzetu inaitwa quantity surveyor. Lakini pia niliweza kupata fursa ya kujiendeleza zaidi na kusomea masuala ya project management. Kwa hiyo pia ni mtaalamu wa masuala ya project management katika sekta ya ujenzi. Na pia nikapata fursa nzuri zaidi ya kusomea masuala ya jinsia, kitaalamu wanaita gender studies, ina maana unaenda kuwa gender specialist. Kwa hiyo sasa hivi mimi nasema mimi ni mkadiria majenzi, ni project manager, lakini ni gender specialist katika sekta ya ujenzi.
Ya ujenzi. Hapo katika kukadiria ndio tuambie sasa, pengine mtu anaweza kusema unakadiriaje? Inakuwaje yani unakadiria kwamba eneo hili inatakiwa ujengwe kitu gani? Sasa wewe ndio tuambie vizuri, kazi yako ya ukadiriaji majengo unaifanyaje?
Kwanza niseme ukadiriaji majenzi, maana majengo yanakuwa tu ni labda nyumba, magorofa yale, lakini majenzi yanahusisha mpaka miundombinu kama barabara, madaraja, tunaona hizi dams zinajengwa sasa hivi kama ya Mwalimu Nyerere, zote hizo ni ndani ya majenzi.
Majengo. Okay, majenzi. Aha.
Sasa mkadiria majenzi anachokifanya yeye ni kwamba ujenzi unaanza kwenye wazo, yani ile idea pale ambapo inatengenezwa, halafu itakuja ichorwe, iwekwe kwenye michoro ili picha kamili ipatikane kwamba kama ni jengo litafanana hivi, litakuwa hivi, kama ni daraja litakuwa hivi. Sasa ikitoka pale lazima ijulikane gharama ya kuweza kutengeneza kile kitu.
Sawa sawa.
Sasa pale mkadiria majenzi anahusika kwa 100% kwa sababu yeye ndo atakayeweza kupiga zile hesabu, kuchakatua ile michoro ya wale wataalamu wengine wote walioitengeneza. Na hapa kuna wataalamu wengi sana wanaotengeneza ile idea au zile plans za kwanza. Hapa kuna wasanifu majenzi, ma architect, kuna ma engineer. Kwa hiyo pale yeye anapigia hesabu zile, inajulikana gharama itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo pale mkadiria majenzi anapokuwa amepata zile picha kamili na ile michoro kamili, anachokifanya ni kuweza kutengeneza sasa makadirio ya resources zitakazohitajika kwa ajili ya kukamilisha lile, kama ni jengo au ni muundombinu wa aina yoyote ambao unatakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo yeye ataweza kujua kwamba tunahitaji labda simenti kiasi gani, nondo kiasi gani, na za saizi gani. Anapiga hesabu mpaka ya msumari. Ehe, na ajue na gharama zake, na kwenye gharama aweze kutafuta gharama ambayo itakuwa ni nafuu ya kuweza kuhakikisha kile kitu kinaweza kupatikana na katika ubora pia, aangalie na ubora, katika ubora ambao unastahili. Lakini sio tu hivyo, pia ujenzi unapokuwa unaendelea, huyu mkadiria majenzi atakuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu zile resources zinahitajika pale site kwa nyakati tofauti tofauti.
Hivyo mkadiria majenzi atakuwepo kusaidia kwamba sasa tunahitaji nondo za saizi hii kwa kiasi hiki. Kwa steji tuliopo tunahitaji sio za saizi ile tena, tunahitaji za saizi tofauti kwa kiwango hiki, mpaka pale ambapo mradi unakamilika kabisa.
Okay.
Lakini baada hata ya mradi kukamilika, atatakiwa kuweza kuwepo kuhakikisha yale makadirio. Kwa hiyo pale mkadiria majenzi anapokuwa amepata zile picha kamili na ile michoro kamili, anachokifanya ni kuweza kutengeneza sasa makadirio ya resources zitakazohitajika kwa ajili ya kukamilisha lile, kama ni jengo au ni muundombinu wa aina yoyote ambao unatakiwa kutengenezwa. Kwa hiyo yeye ataweza kujua kwamba tunahitaji labda simenti kiasi gani, nondo kiasi gani, na za saizi gani. Anapiga hesabu mpaka ya msumari. Ehe, na ajue na gharama zake, na kwenye gharama aweze kutafuta gharama ambayo itakuwa ni nafuu ya kuweza kuhakikisha kile kitu kinaweza kupatikana na katika ubora pia, aangalie na ubora, katika ubora ambao unastahili. Lakini sio tu hivyo, pia ujenzi unapokuwa unaendelea, huyu mkadiria majenzi atakuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu zile resources zinahitajika pale site kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo mkadiria majenzi atakuwepo kusaidia kwamba sasa tunahitaji nondo za saizi hii kwa kiasi hiki.
Okay.
Kwa steji tuliopo tunahitaji sio za saizi ile tena, tunahitaji za saizi tofauti kwa kiwango hiki, mpaka pale ambapo mradi unakamilika kabisa. Lakini baada hata ya mradi kukamilika, atatakiwa kuweza kuwepo kuhakikisha yale makadirio yaliyofanywa ndiyo yalivyotokea, au labda hata yalipungua, ingependeza kuwa hivyo. Lakini pia ule mradi kukamilika, unaweza kwenda umeanza kufanya kazi vile ulivyopaswa.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa lugha nyingine naweza nikakuita wewe kama mbunifu au unakuwa nakosea, kwa maana ya unakuwa na wazo kichwani. Umezungumzia swala la wazo, idea, kwamba jengo linatakiwa labda liwe hivi au mradi unatakiwa uwe hivi, mwisho wa siku unakuwa unakadiria vitu ambavyo umevisema hapa.
Kiuhalisia mbunifu atakuwa zaidi yule msanifu majenzi pamoja na wale wahandisi mbalimbali ambao wanasanifu na kulibuni lile wazo, ingawa mkadiria majenzi anakuwa mmojawapo katika ile team, kwa sababu anasaidia kucontrol, msibuni tu kitu ambacho kitatoka nje.
Oh, okay.
Kwa mfano, msanifu anaweza akabuni jengo zuri, lakini la mabilioni mengi sana. Kwa hiyo wakati wazo linaanza, mkadiria majenzi anaweza kumwambia architect, punguza kidogo hapa, hivi vioo vitakuwa vingi sana, mteja wetu hataweza.
Hata
Kwa hiyo labda niseme unaweza kuniita, maana sisi ni kama na accountants, kama yani tuko kwenye upande wa hesabu, mhasibu fulani, kuhakikisha kwamba kile kilichotakiwa kufanyika kinafanyika kwa kiwango kile kilichokusudiwa na kwa ubora ule uliokusudiwa.
wa hesabu, uhasibu fulani. Okay. Hiyo kazi unaofanya unaweza ukafanya, maana hapo katika mazungumzo yako naona kama ni kitu kikubwa, tuseme mradi mkubwa pengine wa taasisi au wa serikali, inaweza kaka kuchukua mtu kama wewe na timu kama ambavyo umezungumzia hapo. Nikiwa mimi kama mimi nataka kujenga nyumba yangu moja nzuri ambayo ninayo katika kichwa changu, nyumba ya ndoto yangu, naweza nikakufuata mtu kama wewe ukanitafutia au ukanidesignia kitu ambacho unasema, ama ni lazima taasisi au makampuni makubwa ama miradi mikubwa ndo mnahusika nayo?
Yaani Zainab, mtu kama wewe ndio mahususi unayetakiwa kuweza kufanya kazi na watu kama sisi, kwa sababu sisi watu mmoja mmoja, hata ukiangalia lile fungu letu linakuwa sio kubwa sana kama la miradi mikubwa sana ya serikali au ya mashirika makubwa. Hivyo basi, ina maana unahitaji mtu wa kuweza kukusaidia kucontrol kile kidogo kiweze kuhakikisha kile kikubwa unachokitaka kitokee, kama ni nyumba ni nini inatokea. Sivyo unaweza ukapoteza pesa zako nyingi sana kwa ile kwamba fundi amekwambia hapa tunahitaji matofali 50. Lakini ukishakuwa na mkadiria majenzi atakusaidia kujua sasa, Zainab, kwanza tunajipangaje?
Okay.
Kipindi cha kwanza kabisa labda cha msingi unahitaji tuwe na material hizi kiasi hiki kitatutosha. Hata wewe unajipanga vizuri zaidi.
Okay.
Baada ya miezi miwili tunapoenda kwenye stage nyingine tunahitaji tuwe na kiasi hiki, na wewe inakusaidia kwenye kujipanga, na fundi hapo hataweza kukupiga, haiwezekani.
Kupiga cha juu. Pengine watu wanakuwa wanadhani unaweza gharama pengine kukutafuta. Mimi labda nimepanga kujenga nyumba tuseme la milioni 20, milioni 30.
Anawaza hapa nimtafute Queen anikadirie hapa, naye atataka cha kwake, anitumie ule uzoefu wake. Hili nalo amuoni kama ni swala ambalo watu wengi wanajikadiria huko, wanatafuta mafundi wao, mwisho wa siku ndio hivyo, mvua nyumba zinavuja, yani pengine hawajaona watu kama nyinyi.
Ni kweli kabisa Zainab unachokisema, kutokana na swala la gharama ndilo linalopelekea watu wengi wanaamua kuchukua tu fundi wa kawaida. Fundi ana ujuzi, wacha yeye yani jengee, kwa sababu mkadiria majenzi atahitaji na yeye kulipwa fee. Lakini ikumbuke kwamba huyu mkadiria majenzi amesoma shule miaka 4, miaka 5, kwa ajili ya kuelewa namna ya kukupunguzia wewe mzigo.
Sawa.
Sasa ule uelewa wake ndicho wewe unachokilipia. Hasa ukikiona kile ni kikubwa, baadaye nyumba inavuja, inaanguka, magorofa yanaanguka. Wazungu wanasema cheap is expensive.
Kabisa.
Kwa hiyo natamani Watanzania tuweze kubadilisha mtizamo wetu wa vitu na kuona kwamba hii ni investment ya muda mrefu, ya kwamba naweka hii pesa kwa ajili ya wataalam, lakini kitu nitakachokipata ni cha muda mrefu na cha uhakika.
Okay. Tangu umeanza kufanya kazi hiyo, ni watu, namaanisha mtu mmoja mmoja, ukilinganisha na taasisi, unaweza kusema ni watu mmoja mmoja wangapi, ama ni wengi zaidi kuliko taasisi ambazo zinakufuata wewe pengine labda na kampuni yako kufanya kile ambacho unakifanya?
Kwanza kabisa katika fani ya ukadiria majenzi sijaweza kuwa na kampuni yangu mimi mwenyewe, nafanya kwenye kampuni ambazo ninakuwa nimeajiriwa.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi unapewa mradi mmoja au miwili mikubwa, kwa sababu nilibahatika kufanya na kampuni ambazo zinapata miradi mikubwa.
Sawa sawa.
Lakini niseme tu kwamba nawapongeza sana Watanzania. Wateja wangu wa mmoja mmoja ni wengi sana, ni wengi na ndio walionitia moyo hata kufika hapa nilipofika.
Yeah.
Na huko pia ndipo nilipopata hamasa ya hata kuhamasisha wasichana na wanawake wenzangu katika fani hii. Watanzania mmoja mmoja wengi, kwanza wakifanya kazi na msichana au mwanamke wanakuwa na imani sana.
Sana.
Wanakuwa na imani sana kuliko wakifanya na wenzetu wakaka. Wenzetu nawasikia wakicomplain sana, lakini Watanzania mmoja mmoja wameamka. Wameamka kwa kweli, na tunazidi kuwasihi waendelee kutumia wataalamu.
Mtu anaweza kaja na ramani yake kwamba Queen, ramani yangu nataka nyumba yangu iwe hivi, nikadiria, ama vitu vyote unafanya wewe?
Hapana. Kwenye tasnia ya ujenzi huwezi kufanya vitu vyote mwenyewe. Unaweza kuwa na kampuni ambayo ndani ya kampuni kuna wataalamu tofauti tofauti. Hiyo yawezekana. Lakini kusema wewe mwenyewe, wewe ubuni kama architect, utengeneze na michoro ya kihandisi, ufanye na kukadiria yale majenzi, ufanye na kusupervise, utakuwa unatoka nje ya misingi ya kazi. Misingi yetu ya kazi inataka kwamba kila mtaalamu ashike kwenye ile taaluma yake ili kuwe na ufanisi katika taaluma. Lakini kwa ujuzi, kwa vile wote tunaingia darasani lazima tuelewe mhandisi anafanya nini. Ili niweze kukadiria anachokifanya lazima nielewe anafanya nini, ili niweze kuelewa mchoro wake, niweze kuelewa kazi yake hapa anamaanisha nini. Kwa hiyo ukiniuliza kiujuzi, ninaweza kukuchorea, ninaweza kukutengenezea ramani, ninaweza kufanya vyote hivyo, lakini kitaaluma na kisheria si sawa.
Oh.
Iko nje kidogo ya misingi ya kazi. Lakini kwa vile darasani tunafundishwa wote kwa pamoja na pia hata kwenye kazi tunafanya kazi kama team, ni rahisi sana kujua kazi ya mwenzangu na nikaweza na mimi pia kuifanya.
Okay. Unawezaje kufahamu ama kujua ramani hii hapa kunatakiwa nondo wangapi, simenti mifuko 100, mchanga, rangi, yani unawezaje?
Hizi ni hesabu za kitaalamu.
Kwa hiyo ukiona ramani tu unakuwa unajua hapa matofali mangapi.
Kwa ukifanya kazi kwa muda mrefu utaweza kujua. Kwa mfano, labda nyumba isiyokuwa ya ghorofa, tunaangalia square meters. Kuna vipimo ambavyo vinatuongoza. Kwa mfano square meter, cubic meter, zile yani zile eneo la mraba. Unaweza kuzitumia zile kuona kwamba kama nina square meter 1000, square meter moja rate ni kiasi gani. Kwa hiyo nikapata ile ya kukisia. Lakini ili niwe na kuweza kuwa na uhakika wa kwamba sasa nianze mchanganuo wa matofali, simenti, mchanga, kokoto, nondo, misumari, vyote hivyo. Sasa hizo ni hesabu za kitaalamu ambazo zina namna yake na ni nyepesi wala sio ngumu.
Yaani mtu yeyote anaweza kujikita kwenye masomo hayo na akafanya vizuri sana, kwa sababu teknolojia pia, wasomi wa sasa, teknolojia imetusaidia sana. Wenzetu wazee wa zamani waliotufundisha wanatuambia zamani ilikuwa ngumu. Hivi sasa kuna kama kulivyo na apps. Sasa kuna apps pia ambazo zinasaidia, lakini pia kuna zinaitwa formula. Yaani kuna formula kabisa inayosema hiki kikiwa hivi, hiki kinakuwa hivi. Kwa hiyo ukishazijua zile ukazielewa baada ya kufundishwa darasani, unaweza vizuri kufanya hii kazi.
Katika ukuaji wako ulivyokuwa unasoma, ulikuwa unatamani kufanya kazi ambayo unafanya sasa hivi, au mwanzo ulibadilisha badilisha nyingi na umefikia hapa sasa hivi?
Sikubadilisha nyingi sana, lakini nilibadilisha.
Lazima.
Kubadilisha ni lazima, na nadhani katika kukua kila siku upeo wako unavyopanuka ndivyo kabisa kabisa kabisa.
Kuwa ukikutana amevaa koti jeupe utamani kuwa dokta, mara ukutana na askari, mara askari.
Mimi natokea kwenye familia ambayo baba alikuwa ni daktari na mama alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya simu, technician. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nakijua nilijua kwamba nataka kufanya kazi ambayo inahusiana na masuala ya sayansi na hesabu. Nilipenda sana sayansi, nilipenda sana hesabu tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa natafuta vitu ambavyo vinaelekea huko. Kwa hiyo labda kuna kipindi nilitaka kuwa daktari, nikabadili kidogo. Nilipofika form 5, form 6 pale kupasua pasua wale mende na vyura, nikaona hii sio ya kwangu. Nikahama. Lakini nilikuwa katika ndoto hizo za kwamba chochote nitakachokifanya lazima kiwe kinahusiana na masuala ya sayansi na hasa masuala ya hesabu. Labda pia kwa sababu hesabu ilikuwa ni somo ambalo lilikuwa linakuja kiurahisi zaidi kwangu, na kawaida huwa tunapenda kufanya vitu ambavyo sio vigumu sana kwako.
Okay. Tuzungumzie jinsia ya kike katika kazi ambayo unaifanya. Ikoje, unaionaje katika swala zima au tasnia nzima ya ujenzi pamoja na kazi yako ya mkadiria majenzi?
Sasa kwa hivi sasa ninaunganisha fani mbili, mimi kama mkadiria majenzi, lakini kama mtaalamu wa jinsia. Kwenye masuala ya jinsia si simami tu kwenye fani ya ukadiria majenzi katika sekta ya ujenzi, bali naiangalia sekta nzima ya ujenzi. Sasa hapo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikipitia nilipokuwa ninafanya kazi, au tangu nilipokuwa naanza kusoma, nilipoenda chuoni, chuo kikuu, nimesomea chuo kikuu cha ardhi. Nilianza kuona namna jinsia na jinsi zilivyokuwa zinaleta utofauti. Yaani jinsi ni ile kuzaliwa wa kike au wa kiume, lakini jinsia ni yale malezi na makuzi na jinsi jamii yetu inavyojiendesha. Kwa hiyo tukiwa pale kwanza, nilipofika mwaka wa kwanza nikakuta wasichana tuko wachache, wavulana wako wengi sana. Nikitokea kwenye shule ambayo ilikuwa na wasichana wengi kuliko wavulana, nilipata kidogo mshtuko.
Shanga.
Ehe, kwa wavulana sasa ni wengi, sisi wachache, kwanza kwa nini? Alafu kwa ule utoto unaanza kuwa kama unakasirika, kama vile sisi tunaonewa, kwa nini tuko wachache? Lakini kwa sababu pia ukitaka group discussion, wasichana mko wachache, ukitaka kuuliza swali wenzako wako wachache, na una feel comfortable ukiwa na wale watu ambao ni wa jinsi yako. Nilipofika kazini hali ilikuwa hivyo hivyo. Wasichana walikuwa wachache kuliko wavulana, hasa katika nafasi nyeti, nafasi za maamuzi kule juu kwenye uongozi wa maofisi, nafasi za uajiri, lakini hata kwenye zile nafasi za kitaalamu. Yaani unakuta wasichana wengi wapo, ukienda site kule wanapika, wanasafisha, wanafanya zile shughuli ambazo kiuhalisia ni shughuli za mwanamke zilizotengenezwa na jamii yetu. Lakini nikitaka wale wataalamu wenzangu tukae pamoja, tukiitwa team, wasichana ni wachache au saa nyingine uko peke yako. Ilinipa mawazo na ilifanya kazi yangu ikawa inapata changamoto mara kwa mara. Ndipo hasa nilipotokea hamasa ya kujaribu kuangalia hili swala la jinsia katika sekta ya ujenzi. Hivyo basi hapa nilipo sasa ninafanya kazi ya kuchagiza mwamko zaidi wa yale makundi ambayo yameachwa pembezoni. Kwenye sekta ya ujenzi, kundi kubwa lililoachwa pembezoni ni kundi la wanawake. Na sio tu hilo, kundi pia la vijana. Vijana wengi wanasoma, wanaingia kazini, lakini bado hawapewi nafasi ya kufanya kile walichokisomea kwa uelewa ule ambao wao wanao. Bado wanakuwa limited sana na wale ambao wako juu. Lakini pia makundi ya wale ambao wanaishi na ulemavu.
Yote haya ni makundi ambayo yamewekwa pembezoni sana kwenye sekta ya ujenzi. Ikumbuke Zainab, sekta ya ujenzi ndio sekta inayochangia pato kubwa la taifa, lakini ndio sekta pia inayopata rasilimali nyingi kutoka serikalini. Kwa hiyo kama tunataka kusema tupate wote maendeleo ya usawa, ina maana wote tuwe tunapata katika kile ambacho kinaingizwa katika hiyo sekta. Kama haya makundi yako pembeni, ina maana tayari haya makundi yanakosa eneo kubwa sana la rasilimali. Hivyo basi nikaona na pamoja na wenzangu tufanye kitu kuhusu hili. Tunajaribu kuleta usawa katika sekta ya ujenzi. Hii pia inainufaisha sekta ya ujenzi yenyewe. Tulifanya tafiti kabisa, tafiti ya kitaalamu na iliyoweza kuwa kupublishiwa kwenye journal, tena journal kabisa ya kiakademia, ambayo inaonyesha namna gani sekta ya ujenzi ikiweza kukumbatia usawa wa kijinsia, kuwe na namba nzuri ya wanawake kwa wanaume, tena katika makundi yao tofauti tofauti, iwe ni wale waishio na ulemavu, iwe ni vijana, iwe ni wazee, namna gani hicho kitendo kinaweza kukuza sekta nzima ya ujenzi. Kinaongeza ubunifu, kinaongeza hamasa, kinaongeza uchapakazi, kinaongeza uaminifu, kinapunguza migogoro na mambo mengi mengi mengi.
Okay. Mnajiona wapi wanawake katika sekta ya ujenzi tuseme miaka 5 ijayo, kwa hizo hamasa ambazo mnazifanya, uitikio wao kwenu ukoje?
Zainab, mwitikio ni mzuri sana. Mwitikio ni mzuri sana mpaka hata sisi umetushangaza. Kwanza kabisa tukianza na sisi kama Gender in Construction GCO, kwa sababu tunafanya kazi na watoto wa kike na wa kiume kuanzia elimu ya chini kabisa, elimu ya shule ya msingi. Tumekutana na watoto wa kike kwa wa kiume, namba zikiwa sawa au saa nyingine wa kike wakizidi, wakiwa na mwamko mkubwa sana wa kusoma masomo ya sayansi, masomo ya hesabu. Sasa hivi watoto wanachuana vizuri kabisa. Yaani hakuna tena wasichana wa shule kule primary kujiona wao sio watu ambao wanaweza kufaulu sayansi. Ukija sekondari ndio usiseme. Ukija chuo kikuu, vyuo vikuu tunafanya kazi karibu na chuo kikuu cha Ardhi, ambayo kwa testimony nyingi nyingi za walimu kwa wanafunzi wenyewe, watoto wa kike kwa wa kiume wote wanafanya vizuri sana, na watoto wa kike wanaibuka kuwa vinara sana. Na kwa wanawake ambao wapo kwenye sekta yenyewe ya ujenzi wamepokea GCO vizuri, lakini pia wao wenyewe sasa hivi wana mwamko sana wa kushikana wenyewe kwa wenyewe, wa kushikana pamoja na wanaume wa kaka na baba zetu katika tasnia, lakini pia wanashika na wasichana wadogo na kuwavuta. Utaona pia kwamba kwenye sekta ya ujenzi hivi sasa kuna vyama vingi sana vimeanzishwa vya wanawake, kuanzia wanawake wahandisi, wanawake wakadiria majenzi, wanawake makontrakta. Hivi ni vyama ambavyo vimeleta hamasa kubwa sana ya kukuza uelewa katika jamii ya kwamba mwanamke anaweza kama ambavyo mwanamume anaweza, lakini pia ni vyama ambavyo vimeleta mshikamano katika zile changamoto ambazo mwanamke anapitia na kuamua, manake wengi wanaamua ngoja tu niache. Tunatiana moyo, tunasaidiana kutafuta masuluhisho ya changamoto zetu, na hivyo ile dropout tena ya wafanyakazi wa kike kuacha kazi kwenye sekta ya ujenzi inazidi kupungua. Miaka 5 ijayo tutafika mbali.
Mtu kwa haraka haraka ukisema sekta ya ujenzi anajua ndo wale tena unakuta umevaa zile nini, unagongea misumari, mara umebeba zege, kumbe kuna vitu vingi katika sekta ya ujenzi.
Kuna vitu vingi sana.
Una mtu anakupataje? Kwa maana ya kwamba nataka kujenga nyumba yangu au nyumba zetu kama familia, ili nipate mwongozo mzuri, Queen nampataje? Na pengine labda gharama zake zikoje, kama utakuwa huru kuzisema, kutegemea labda na aina ya mjengo au inakuwaje, au makubaliano yanakuwaje?
Fani ya ujenzi ni fani ya kitaalamu. Hivyo basi tuna miongozo ya kitaalamu ambayo inatuongoza. Sawa sawa, useme nataka kumwona daktari fulani, huwezi kusema tu anapatikana kwenye eneo fulani. Kwa hiyo katika sekta ya ujenzi tuna bodi mbalimbali ambazo hizo ndio zinatuongoza na ndio zinazotuweka wote katika mstari. Na bodi hizi zina website ambayo ukiingia tu pale wewe utaona kama ni wasanifu majenzi wote wako pale. Kama ni wakadiria majenzi wote wako pale. Kwa nini nasema hivi? Bodi hizi kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba hupati mtaalamu ambaye sio mtaalamu.
Aha.
Kwa vile hii ni taaluma, lazima mwenye hii taaluma aweze kuwa amechujwa na amehakikiwa. Kwa hiyo hizi bodi zina hakiki. Kwa hiyo kama ukihitaji mkadiria majenzi ni vizuri ukapitia bodi ya wakadiria majenzi na wasanifu majenzi, inaitwa AQRB, Architect and Quantity Surveyors Registration Board. Ukiingia kwenye website yao pale utaona orodha nzima ya wasanifu majenzi na wakadiria majenzi mmoja mmoja, lakini pia utaona hata na makampuni.
Nana. Okay.
Kwa mfano Zainab, unataka kufanya kazi ambayo huwezi kumchukua mmoja, unahitaji kampuni, utayakuta pale.
Okay.
Ukihitaji wahandisi vivyo hivyo, kuna ERB, Engineers Registration Board, hivyo hivyo kwa land surveyors na profession zote ambazo zipo kwenye sekta ya ujenzi.
Okay. Tunaelekea mwishoni sasa. Hujaniambia na kutaka mmoja kama mmoja, namtaka Queen anikadirie jengo langu mimi kama mimi, gharama zake zinakuwaje? Ama ni makubaliano maalum kati yangu mimi mwenye eneo langu na nayetaka kujenga na wewe, au inakuwaje hapo?
Kuna bei elekezi kama tasnia zingine zote.
Aha.
Kuna bei elekezi ambazo utazipata kama nilivyosema, kama unavyopata ile orodha kwenye zile website au zile tovuti au zile ofisi nilizozitaja hapo mwanzo, utakutana pia kule na bei elekezi.
Aha.
Lakini Zainab, kija kwa mmoja mmoja, kazi na mteja, mteja na mtu wake, makubaliano yapo, tena yapo sana. Kwa hiyo usiwe na hofu, yaani tunaongea kabisa, tunaongea vizuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Pungufu tunaongea. Okay. Okay, sawa sawa. Haya, pengine cha kumalizia, kuna kipi ambacho ungetamani kuzungumza na wanawake au katika sekta ambayo unaifanyia kazi, ama labda kwa serikali, kwa wazazi, kipi cha kuzungumza cha kuhitimisha kwako wewe kama mkadiria majenzi?
Cha kwanza kabisa naomba nizungumze na wazazi. Wazazi ndio msingi mama wa kila tunayemuona akishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sekta ya ujenzi inategemea sana wazazi jinsi wanavyokuza watoto wao. Jamani, tuwakuze watoto wetu kukuza vipaji vile walivyoumbiwa na Mungu, lakini pia kuwaruhusu wafanye kile ambacho wamepewa uwezo wa kukifanya. Watoto wetu wa kike kwa wa kiume wanaweza kitu chochote. Hivyo tuwaruhusu watoto wetu wa kike wafanye masomo ya hesabu, wafanye masomo ya sayansi, masomo ya teknolojia, masomo ya uhandisi, kwa sababu wakifanya kile anachokipenda atakifanya kwa weledi na atakifanya kwa ufanisi na kitamletea manufaa makubwa sana mbeleni. Lakini pia ni waase wanajamii. Watoto wetu hasa watoto wa kike wanakatishwa tamaa sana na jamii zinazowazunguka. Yamkini mzazi kamruhusu na kampeleka mtoto shule, lakini akirudi anaambiwa unafanya kazi za kiume, utakomaa wewe, utaenda kubeba zege, utaenda kuumia kichwa, hutapata mwenza. Lakini si kweli. Jamii tujue kwamba watoto wetu wa kike na wa kiume wote wanatakiwa kuchangia katika kukuza nchi yetu na taifa letu, hivyo wanaruhusiwa kufanya kazi yoyote ikiwemo kazi katika ujenzi. Na Zainab, kazi hizi zinalipa, zinalipa vizuri sana, na pia zina heshima, zina heshima sana, na anaweza kuzifanya duniani popote. Leo ukiwa wewe ni msanifu majenzi, unaenda na cheti chako hata Ulaya, utaenda kule na utakubalika na utafanya kazi. Lakini niwashukuru sana pia serikali. Nawashukuru serikali kwa sababu wamepokea vizuri sana swala zima la mjumuisho wa mambo ya kijinsia katika sekta ya ujenzi, na kupitia zile bodi nilizozitaja, kupitia Wizara ya Ujenzi tumeona mwamko mkubwa sana wa kuchagiza wanawake kuingia na kukaa katika kazi ambazo ziko katika sekta ya ujenzi, na tena zile kazi zenye viwango zinaitwa dignified work. Kwa hiyo sio kazi zile tulizozizoea za kwamba watapika tu watasafisha, lakini kazi za kitaalamu. Serikali imefanya kazi kubwa sana na tunaipongeza sana, na tunaendelea kuungana nao katika kuchagiza usawa huu wa kijinsia katika sekta yetu ya ujenzi.
Okay, mtazamaji, hadi kufikia hapo nadhani sina la ziada. Tumezungumza vizuri kabisa, umeelewa. Tulikuwa hapa na msanifu mkadiria majenzi dada Queen Mshana ambaye amezungumza mengi kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya, lakini wito tunasema labda kwa maoni Tuache mfumo ule wa mazoea katika ujenzi, unamchukua tu fundi yote unayemjua, kina fundi Eric, kina fundi Juma, tuwapumzishe. Tutafute wataalamu ambao wamesomea mambo hayo ili kupata nyumba yako iwe na heshima, lakini pia iwe na thamani kulingana na pesa ambayo unaweza ulioitoa katika makusudio ya kujenga nyumba nzuri zaidi. Kwa leo tuishie hapa. Jina langu ni Zainabu Mtima, nyuma ya kamera yuko Eric John.